Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu mrembo Hamisa Hassan Mobetto pamoja na Jagwa. Kiukweli siku ya leo ni kama inaenda kuwa nzito hivi mpaka tunajiuliza itaisha vipi, mpaka pale ambapo itafika jioni kweli tutakuwa tumepumua au itakuwaje? Tarehe kama ya leo mwaka 2017, na maanisha miaka mitatu iliyopita, mrembo Hamisa Hassan Mobetto alibahatika kupata mtoto wake wa pili ambaye ni mtoto wa tatu kwa Diamondplatnumz, na kuwa namzungumzia Prince Abdul ambaye unafahamu alipewa jina la baba mzazi wa Diamondplatnumz ambaye anaitwa Abdul, lakini wakaamua kumpa na lile jina lingine ambalo tunalifahamu katika mitandao ambayo anatumia @Dylan. Sasa stories zimekuwa nyingi sana, tukifahamu ndio ametimiza miaka mitatu siku ya leo, lakini kuna kitu kikubwa ambacho kimekuja ku break internet baada ya mwanasiasa na mwanamuziki mkongwe kutoka pale nchini Kenya Jagwa kuweza kumposti yule mtoto na kumtakia heri. Tatizo si Jagwa kuposti ile posti, kwa sababu watu wengi wamemposti yule mtoto kumtakia heri, lakini story iliyopo kati ya Jagwa na yule mtoto ambao huwa inaendelea kutrend katika mitandao, alafu ukizingatia mfanano kama unakuja unakataa hivi. Mambo ni mengi, lakini muda mchache. Kubwa zaidi kaa nikuelezee kilichotokea. Wengi tunafahamu kwamba Hamisa na watoto wawili. Mtoto wa kwanza alizaa na Bwana Majizo, mkurugenzi wa EFM Media, lakini mtoto wa pili alizaa na Bwana Nasib Diamondplatnumz, mkurugenzi wa Wasafi Media. Yaani Hamisa anajua kucheza na wakurugenzi tu. Umeona? Sasa yule mtoto baada ya kuzaliwa kuna mengi ambayo yalitokea. Oh, mara mtoto wa Jagwa, wengine wasema mtoto wa Billnass, lakini tunafahamu kwamba ni mtoto wa Simba wa Diamondplatnumz, kwa sababu ndo hata ukiangalia anataka kufanana na Diamond, ile midomo nini, na tunajua ni mtoto wake, na hata yule mtoto anatumia jina la Diamond, na kwa mujibu wa Hamisa anathibitishaga yule mtoto ni wa Diamond. Lakini stori za kuwa mtoto wa Jagwa hazijaanza kusemwa leo wala jana. Ni stori ambazo zimekuwepo muda mrefu, zinazungumzika katika mitandao, yule mtoto bwana ni wa Jagwa, ni wa Jagwa. Lakini anayemjua baba wa mtoto ni mama, si ndio? Na ndio maana mama alimpa Diamondplatnumz mtoto wake ambaye ni Abduli. Lakini stori zimekuwa nyingi. Sasa Diamondplatnumz yeye kwa upande wake alianza kumuwishi mtoto wake usiku, kama ambavyo alifanya kwa Tiffah siku ya juzi ya tarehe 6, ndivyo ambavyo amefanya kwa Dylan usiku wa kuamkia leo tarehe 8. Lakini Jagwa naye asubuhi akaposti. Watu wanajiuliza kwa nini Jagwa amekuja kumposti huyu mtoto hichi kipindi? Ni kwamba ndo anataka kuja kuanza kudai damu yake kwa mujibu wa watu ambao wanazungumza katika mitandao, au inakuwaje? Lakini Jagwa naye si angetuacha kwanza birthday ikaisha, au ameamua tu kumtakia heri mtoto kama ambavyo watoto wengine wa mastaa waga watu wanawatakia heri, kwa sababu tumeona Tiffah wa Diamondplatnumz ametakiwa heri na watu tofauti tofauti. Hata yule Innoss'B rafiki yake na Diamondplatnumz kutoka kule nchini Kongo alimtakia heri Tiffah. So kama Jagwa amefanya kwa nia hiyo, basi itakuwa poa. Lakini kama ni lile ambalo linaendelea kuzungumzika katika mitandao kwamba ni damu yake, hapana bwana, majirani mtupumzishe. Majirani mtupumzishe kabisa. Hatutaki hizi vurugu zenu majirani, mmezianza mapema. Mbona mnatusumbua? Jamani, wacha nikusomea alichokiandika Jagwa and then nikusomea alichokiandika Diamondplatnumz, alafu tupitie na baadhi ya comment za mashabiki namna ambavyo wamekuwa wakizungumza katika hili jambo la Hamisa na mtoto wake. Tukianza na posti ya Diamondplatnumz ambaye aliposti usiku wa jana, yeye alimposti mtoto wake akiwa amevaa kanzu fulani hivi, tunaweza tukasema ni joho, ameshika kifimbo, amefunga na kiremba, kapendeza kiukweli. Alafu akaandika happy birthday to another love of my life, kwamba heri ya kuzaliwa kwa kipenzi changu kingine. Umeona, akawa amemposti mtoto wake akamwekea vile vi emoji vya love, makopa kopa kama yote. Lakini pia alivyoposti vile, watu mbalimbali wakaenda kuwa wana comment pale. Niliona baba yake mkubwa ambaye ni Romy Jons, yeye pia alicomment akisema da, huu mwezi ni hatari, kwa sababu Romy pia amezaliwa mwezi wa 8. Umeona alivyoposti vile, watu mbalimbali wakaenda kuanza kucomment pale, kila mmoja akawa anadropisha comment yake. Mtu ambaye alikuja kufuatia kuposti na amekuja kuharibu hali ya hewa tunasema ni Jagwa. Jagwa kutoka pale nchini Kenya. Huyu ni mwanasiasa lakini pia ni mwanamuziki. Tutakumbuka kama ngoma zake zile za kigeugeu na ngoma zingine ambazo zili trend, na ameshawahi kufanya collab na wasanii tofauti tofauti kutoka hapa nchini Tanzania akiwepo AY. Sasa Jagwa yeye alimposti yule mtoto na location ikisoma ni Nairobi nchini Kenya. Alimposti yule mtoto, hizi ni photoshoot ambazo alifanya mwaka jana katika birthday yake. Alafu akaandika happy birthday, akamtagi pale Dylan and then akamtagi na Hamisa Mobetto. Watu wakasema okay, atakuwa tu anamtakia heri kama mtoto kwa sababu ni jambo la kawaida mtu kumtakia heri, si ndio? Lakini story kubwa inakuja, si mara ya kwanza tunasikia hii story kwamba Dylan ni mtoto wa Jagwa. Jagwa ana mtoto wa kiume mweupe. Yaani ukimwangalia yule mtoto wa Jagwa, watu ambao huwa Wanaunganisha zile picha ya mtoto wa Jagwa na huyu mtoto wa Hamisa, kuna kama vile ukaribu yani wa vitu kuanza kukaribiana karibiana kwa wajuzi wa mambo, namna ambavyo huwa wanajua kufananisha, umeona. So ukiangalia ile picha ya mtoto wa Jagwa ni wa kiume, ukamwangalia na mtoto ambaye ametimiza miaka 3 leo, yani kuna kama kiukaribu fulani hivi. Hatuwezi kuthibitisha ni mtoto wake kwa sababu sisi sio Hamisa, anayemjua baba wa mtoto ni mama, si ndio? Lakini kwa story ambazo zinaendelea kutrendi na alichokifanya Jagwa leo ndio kimekuja kuzua balaa, umeona. Sasa comment zikawa nyingi sana katika ile post ya Jagwa. Kuna mtu mwingine alicomment akasema thanks Baba Dylan. Mwingine alicomment akasema I say Jagwa umejua kutupiga kofi kweli. Na kuna mwingine alicomment akasema thank you Baba Dylan. Ha, dunia hii hapana. Mwingine akasema happy birthday to him, at least umepea bloggers kazi ya kesho, akimaanisha kwamba bloggers wamepewa kazi ya kufanya. Mwingine alisema I love how you like your son, kwamba anapenda namna ambavyo anampenda kijana wake. Sasa hapa utajiuliza kijana wake kivipi? Kwa sababu sisi tunajua huyu mtoto ni wa Hamisa. Mtu mwingine alicomment akasema mbona kama unatufokea, ina maana umeamua kuweka dhahiri kwamba ni mtoto wako. Mtu mwingine alicomment akasema kwamba kumbe kweli unafanana naye sana, atakuwa ni mwanao huyu. Mwingine akasema kwamba na umeamua kupitia kiki ya mtoto Jagwa, tupumzishe kwanza. Mwingine akasema kwamba nice one, yaani umefanya kitu kikubwa sana kiukweli. Lakini comment zimekuwa ni nyingi sana, na nimeona hata kuna baadhi ya zile picha za mtoto wa Jagwa na mtoto wa Hamisa zimeanza kuunganishwa ili wapate ule mfanano, umeona. So comment zimekuwa nyingi na kila mmoja amekuwa akicomment akimwambia hongera kwa mtoto wako kufikisha miaka 3, yani kila mmoja anampongeza Jagwa. Swali linakuja, kwa nini wanaenda kumpongeza Jagwa wakati inafahamika ni mtoto Diamondplatnumz? Tunarejea pale pale, baada ya huyu mtoto kuzaliwa, tena kabla ya kuzaliwa, kipindi bado Hamisa ni mjamzito, Diamondplatnumz aliukataa ujauzito, akasema si ujauzito wake, na akakataa kabisa ile kuweka dhahiri kwamba ni ujauzito wake. Na kwa mujibu wa Hamisa, mwanzoni kabisa alikuwa akubali kama ni ujauzito wake, lakini baadaye akaja kumwambia kwamba it's okay, mimi nakubali ni ujauzito wangu, lakini usiweke wazi kwa sababu mimi niko na Zari, atajisikiaje? Ni mtu ambaye niko naye nyumbani na watoto naye wawili, alafu unakuja kusema una ujauzito wangu. Kwa hiyo ikawa siri, lakini familia, mama Diamondplatnumz, Esma Platnumz na ndugu zake wengine wakawa wanalitambua hilo. Na ndio maana hata huyu mtoto alipozaliwa, Diamondplatnumz alimtuma mama yake pamoja na dada yake Esma Platnumz waende pale, waende wakamwangalie. Je, yule mtoto ana vinasaba vyao? Kwa nini baba anawahi kuwaza kwamba tukamtazame? Je, amefanana na sisi kucha, amefanana na sisi kidole? It means kwamba amewahi kuhisi kwamba labda ujauzito utakuwa mtu mwingine au utakuwaje. Na ndio maana inakuwaga sababu ya baba wengi kuanza kumjaji mtoto kwamba nimefanana naye, hapana, huyu sijafanana naye. Unaona? Kwa hiyo kitu kama hicho kilikuwa kinaweza kuchanganya watu wengi kwamba kwa nini lakini, na ndipo ambapo stori za Jagwa zikawa nyingi sana, lakini Hamisa aliamua kuweka dhahiri liwalo na liwe. Diamondplatnumz hata mtoto alipozaliwa alikuwa anamkataa, anasema sio mtoto wake, mpaka pale ambapo sijui tu ni nini au ndo ile ukuu wa Mwenyezi Mungu ulipita ndani yake, akaamua kumkubali yule mtoto. Nakumbuka alifanya interview kipindi hicho bado yuko Peace na Klaus, alienda kwenye kipindi cha Leo Tena akazungumza, akasema ni mtoto wangu na nitaenda Afrika Kusini kwa miguu kumwomba Zari msamaha, lakini yule ni mtoto wangu. Baada ya hapo wakaanza kusumbuana kwenye upande wa child support, mtoto kuhudumiwa nini, mpaka wakapelekana mahakamani. Lakini stories zikawa, mbona huyu mtoto anafanana na Jagwa? Mbona anafanana na mtoto wa Jagwa? Mbona kwa Diamond hayupo? Bora hata siku hizi amekuwa watu wanaanza kusema anaanza kuja kuja kidogo kwa Diamond, sijui ule ukaribu kwa sababu baba ndo anamhudumia. Lakini watu wanasema kwamba kwa mujibu wa wajuzi wa mambo wanasema yani mtoto wa Jagwa na huyu mtoto wa Hamisa ni kama mapacha. Halafu na mtoto wa Jagwa anafanana na Jagwa, sema yule mtoto wa Jagwa ni mweupe. Kwa hiyo kumbe familia ya Jagwa kuna weupe, kwa sijui baba yake sijui mama yake, mimi hatujui. Lakini watu wanajiuliza sasa huyu mtoto amekuwaje mweupe ukizingatia Diamond ni mweusi lakini Hamisa ni mweupe? Jamani, si ndio? Hamisa ni mweupe. Ndio maana mimi hilo jambo la mtu kusema kwamba mtoto mbona ni mweupe, Diamond ni mweusi, je, mama yake ni mweusi? Si unaona mamake ana kirangi, kwa hiyo ndio maana mtoto amefanana rangi ya mamake, lakini watu huwa wanakataa. So alichokifanya Jagwa siku ya leo kimeleta story kubwa na kila mmoja anampongeza, anamwambia hongera baba, mtoto wako ametimiza miaka 3. Sasa hapa tunabakizwa njia panda. Je, ukweli ni upi? Mtoto ni mtoto wa Diamond au ni mtoto wa Jagwa? Tukimpata Hamisa atatujibia, lakini ni swali ambalo Hamisa amekuwa akilikataa kila anapofanya interview. Kwa kipindi kile alipokuwa akiulizwa sana alikuwa anakataa, ila kwa sasa mpaka waandishi waliliacha kwa sababu wanajua mtoto ni wa nani?
nani? Ni wa Diamond. Tunapokea baba ambaye mama ametuambia kwamba huyu ni mtoto wa fulani, si ndio? Lakini wanasema siku zote anayemjua baba sahihi ni mama. Na kitu kingine watu wanazungumza, wanasema ndio maana labda mama Diamond Platnumz huwa hamkubali huyu mtoto, hata huwezi kuona na mposti. Kiukweli mama Dangote hajawahi kumposti huyu mtoto. Mbali na tofauti zake na Hamisa, watu wanasema unaweza kuwa umetofautiana na mkamwana, mama wa mtoto, lakini huwezi kumchukia mtoto. Lakini mama Diamond hajawahi kumkubali huyu mtoto. Na sijui ndio sababu hiyo watu wanasema kwamba eti ni mtoto wa Jagwa, lakini ukiangalia kwa upande mwingine hata mtoto wa Zari yule Prince Nillan wamekuwa wakimuhusisha kwamba si mtoto Diamond, na wengi wao wanasema ni mtoto wa marehemu Ivan Semwanga ambaye ni mzazi mwenzie na Zari wa wale watoto watatu wakubwa. Ukizingatia yule mtoto wa Zari anafanana na mtoto wa Ivan yule wa mwisho kwa Zari, yule anaitwa George. Wanafanana, yani wanafanana mno. Umeona? Mfano kwa upande wa Zari wote ni watoto wake. Kwa hiyo kufanana waga haitusumbui. Lakini sasa wanasema yule wa Zari ni wa Ivan, wakija huyu wa huku ni wa Jagwa. Sasa Diamond abaki na nani? Au ndo abaki na Tanasha aliyemfanana sura hadi rangi? Mambo ni mazito kiukweli. Na story ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao ni kwamba Hamisa ni mjamzito tena, ana ujauzito wa Diamond. Sasa watu wanasema kama atajifungua huyu mtoto asifanane na Dylan, basi moja kwa moja atakuwa mtoto wa Jagwa. Lakini haya mambo ni mazito, haya mambo ni mazito. Hakuna sehemu ambapo Jagwa amethibitisha yule ni mtoto wake kwa kuandika, ila amemuwish tu kama watu wengine ambavyo wana wish. Kwa hiyo hiyo haiwezi kubadilisha maana kwamba eti ndo amethibitisha ni mtoto wake. Hapana. Yeye amemposti na kumuwish, kumtakia heri na kumtagi Hamisa pamoja na yule mtoto. Watu wanajiuliza, ndio anahitaji kuanza kudai damu yake au kuna kitu gani kinaendelea? Mimi na wewe tumeachwa njia panda, hatujui tuelekee wapi, lakini kubwa zaidi ni wewe kuendelea kukaa na YouTube channel yetu. Tutazidi kukufahamisha mengi ambayo yataendelea kutokea. Endapo Hamisa atakuja kulisemea jambo hili, basi hatutosita kukujuza, lakini kinachoendelea katika mitandao ndicho hicho ambacho nimekufahamisha. Jagwa amechafua hali ya hewa. Yani huko Instagram leo ana trend yeye pamoja na mtoto wake. Hata Diamond Platnumz ambaye trend na mtoto wake leo amezimwa kimya. Ila majirani, mlima Kilimanjaro wenu, sijui nini, Samatta mmeshasema wenu, hadi mtoto wetu. Hapana, hata msituone, ili tumelikataa kabisa. Mimi naitwa Fatma. Big shout out kwa ambao umeendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Kama bado hujasubscribe, nikuombe uweze kubonyeza neno subscribe, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea, utakomitisha zaidi.